Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Haya, ikiwa mume hapendi kujishusha na mke naye hapendi kujishusha hivyo hivyo wanapofanya makosa ama wanapokoseana, je, kuna changamoto gani hapa zinaweza kujitokeza katika ndoa ya wanandoa hawa?
Moto.
Asante sana.
Kila mmoja anataka awe juu.
Moto huo.
Wale watu waliosoma international relations, uhusiano wa kimataifa and diplomacy, kuna topic wanaisoma katika conflict resolution, usuluhishaji wa migogoro. Kuna watu wanaitwa accommodator. Accommodator ni aina ya watu ambao hawa kila siku wanakubali kulose, hata kama kosa lake, basi hamna tatizo, hamna tatizo, tafanya mimi.
Tafanya mimi. Hiyo 5,000 nitalipa mimi.
Yeah. Umeona? Sasa sampuli ya mtu huyu katika ndoa pia tunaita passive people, athari atakayoipata ni yeye huyu, kwa sababu vitu vyake atakuwa hasemi, anakaa navyo kwenye nafsi yake na vitamuumbua tayari. Sasa huyu anajishusha. Sasa kujishusha huku shida yeye, kuna athari, kwa sababu kujishusha si kubaya, lakini kujishusha kwa makosa hata sio yako, wakati mwingine inakuwa shida, utajiumiza.
Kuna athari.
Moja. Lakini kuna watu wengine hawa wanaitwa tunasema wale avoider, ndio wale niliowasema mwanzo. Hawa hawajishushi, lakini wao kila kitu wanaepuka, wanaweza hata wasiseme kabisa, hata kama kitu kinamwatili hasemi. Huyu anasema lakini anajishusha, huyu hasemi kabisa.
Tuseme.
Sasa hii nayo pia kuna watu controller. Controller ndo hao swala lile mlokuja, yeye dominant, kila kitu yeye yuko juu, hata kujishusha. Na hawa mara nyingi aidha kwa kipato chake, madaraka yake, elimu yake, uzuri wake, au wakati mwingine kiburi tu tayari.
Au juba tu. Tabia tu.
Kwa hii inaweza ikampelekea mke na controller asijishushe, lakini akae akijua mwanamme ama mwanamke akipata mwanandoa mwenziwe, maana yake kila kitu haya haya, hana hata uhuru wa kuzungumza. Athari si kwa mke tu, jiandae na watoto wako. Watoto wako watakuwa hawezi kujitetea sehemu yoyote, kwa sababu muda mkubwa mama yuko na kwa kile kitendo mama akasema akajenga hoja, si ujuba. Wakati mwingine ni watoto wako wanapomuona na wanatengeneza confidence. Hata darasani mtu kaambiwa simama, kasimama, kasema, namuona mama naye anajitetea madibate. Lakini ukipata baba kalala au mama kala hasemi, umesema nimemweka kwenye chupa, ukaona kwamba wewe ndio umewin game, hiyo game unapigwa wewe na watoto wako baadaye. Kwa hiyo tukubali, yes, ina athari.
Ina athari.
Kwa hiyo tukubali, manake mke wakati mwingine unajua kwamba hapa nimekosea, basi mke wangu yaishe. Lakini tambihi kwa wanawake, mwanamume anapokiri kosa usitake tena kafanya kosa, kanambia tu ashakwisha, alikuwa anipigia magoti. Hicho kwa mwanamume hutakipata. Na mwanamume akipindukia kafanya kosa, asubuhi nisamehe mke wangu sio shida, mchana nisamehe mke wangu sio shida, mchana sio, lakini tena kwa kila siku msamehe na machozi analia, utaathirika mwanamume, kwa sababu sio maumbile, kwa sababu wewe uko very emotional. Siku mwanamke huyo akisema mimi sitaki tena, unaweza ukajiua au ukamdhuru mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo kila kitu mwanamume iwe wasi, mwanamke kuwa over submissive, mume wangu samehe na kujishusha, ile wakati mwingine ni nzuri, lakini kuna matatizo vile vile. Ikiwa mwanamume yuko so romantic, maana yake mtu wa hisia sana, na ikiwa mwanamke yuko so romantic, hii ndoa inakuwa ina shida mno, kwa sababu watu wanakuwa matumizi yao ya akili ni madogo mno, kutaongoza kutundikwa talaka hapo. Niache huja niache, naenda kwetu, nitakuacha ukitoka nje. Sasa umenifahamu?
Mimi nilijua, mimi nilifikiri.
Kwa sababu hawa wanatawaliwa na hisia zaidi, akili ndo.
Sawa sawa.
Lakini vile vile kukiwa kuna matumizi makubwa ya akili kwa mwanamke, ndoa haiwezi hata kidogo, kwa sababu wakati mwingine anajenga hoja kiakili kabisa, ilikuwa ufanye hivi anyway, anasema. Lakini mwanamume kutumia akili sana kwake na kumkosoa mara kwa mara, tafsiri hata kama unamkosoa ya kweli, tafsiri yake unamdharau. Kwa wakati mwingine unakaa katika level yako, I am a woman, huyu unafinya kama mwanamke.
Kwa mengine maneno ya vijana unafinya.
Si umeona maisha yalivyo hivyo? Na mwanamume sasa, hata katika maisha yake ya kawaida, akiwa kila kati anatumia akili mno, kuna athari moja, anaweza kupata matatizo ya wasiwasi kama akili. Huyu itakuwa katoka ndo atoke hivi hivi bure bure, kwa nini ajipambe muda huu? Kwa nini unalichemsha bongo tu? Unapata maradhi ya wasiwasi kabisa, wivu uliopindukia, gubu, kwa sababu akili unaituma kupindukia kufikiri vitu wakati mwingine wala havipo.
Sawa. Kuna lile swali, kuna ule msikilizaji mmoja alotaka mada ya wakwe. Kuna swali kidogo linafanana fanana hivi. Nafikiri atalisikia vizuri. Wakati mwingine labda mume hulazimishwa. Na huwa inatokea kwenye jamii zetu huko. Analazimishwa kwamba mkewe amwache kwa sababu ana tabia mbaya, lakini mume Anagoma kata kata, anasema hapana, Huyu ni mke wangu mimi, sio wa kwenu nyinyi.
Mzigo siwachi.
Hapa vipi?
Unajua ndoa ina siri nyingi, mbali ya kuonana Salum Asha nini huyu mbaya nini, lakini anamvumilia mumewe siku alokuwa hana.
Kwa hiyo inawezekana siri yake anaijua mwenyewe.
Kwa mwanamume anafikiria, do, tapata wapi mvumilivu huyu? Moja hilo. Pili, unawezekana unasema ana tabia mbaya, simtaki, kwa chuki tu za ukabila. Anatoka wapi huyu? Anatoka kusini, kaskazini, Pemba, Unguja, na hizo tunazo sana hapa kwetu. Na ukimtazama mtu ana bonge la Singida huyu, mwanangu mimi sitaki ule na mtu kusini bwana, bonge la Singida.
Wa wapi huyu?
Wakati kumbe kule katika Qur'an tunaambiwa kabisa kwamba inna khalaqnakum min dhakari wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum.
Kama kitumbua.
Manake Mungu anasema ni enyi watu nimekuumbeni makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali. Manake lengo moja tu, mjuane tu, au sio? Aliye bora ni mcha Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine huyo mzee anaweza kuwa anasema simpendi kwa sababu kabila tu, katoka huku na huku, lakini wakati mwingine mzee ana chaguo lake, lakini kamuoa mtu mwingine, nayo ni shida. Mzee alikuwa anapata huduma kwa mwanawe, lakini mwanawe kaoa, kwa anahudumia familia, huduma zitapungua, na yote inakuja kwa sababu wakati mwingine inakuwa ni chuki tu. Wakati mwingine ni kweli wako wazee hawapendeli mabaya ya watoto wao. Hata mitume waliwahi kuambia watoto wao, Ibrahim, ng'oa kizingiti hicho, maana muache mke huyu, baada ya kuona mapungufu. Kwa hiyo mzee wako ukimwona ni mwema, ana tabia njema, hana chuki, na kweli unapata mitihani, ukiambiwa hivyo lifikirie mara moja, mara mbili, mara tatu.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.